Tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima tuwe macho, lazima tuwe macho. Mikwapuaji, mihujumu yote, wote wanaoangaliaga mataifa kwa macho ya kinyang'anyi hupenda kutumia mkono wao kwenye masuala ya chaguzi. Sasa na sisi lazima tuwe macho. Wanapendaga kupenyeza mikono vyao kwenye chaguzi hizi. Wanaweza wakavuruga vuruga mataifa haya ambayo wanaona yanapiga hatua, yamedhibiti maeneo ambako walishafanya shamba la bibi. Wanaweza wakaona hapa ndo tunaweza tukataka kuyumbisha. Kwa hiyo najua na wale ambao watataka kuretire imprest, kuhalalisha ukibaraka, najua maeneo ambayo watataka kutumia ni haya ya kisheria pia. Nilishawaambia kwa minajili ya wizara yetu, vita vya kiuchumi, vita vya ukoloni mamboleo, ubeberu, ukibaraka vinapiganiwa kwenye battlefield, ni kwenye uwanja wa sheria. Tuwe macho, tuwe makini. Maslahi ya nchi yetu hayana pande mbili. Nchi yetu sisi ni moja tu. Kwa upande tulionao ni wa nchi yetu sisi. Nashukuru sana na mlifanyie maandalizi ya mapema, kwa sababu na lenyewe sio surprise. Jue mapema. Watakuwepo tu watakaotaka kuretire imprest za mabwana zao. Wapo watakaotaka kuretire imprest kuwaonesha they did it. Manake ukitaka kuona watu wana retire imprest, nilikuwa namsikiliza mtu mmoja nikaanza kuangalia na kwenye CV yake nikaona mbona kama niliwahi kumuona kwenye idara ya uchumi. Eti hata hajui kama daraja ni uchumi. Hajui eti. Mchumi hajui kabisa kwamba daraja ni uchumi. Hajui. Nikamwangalia nikasema isi kuretire imprest kazi sana. Hajui hospitali kwamba ni uchumi. Hajui.